Tayib, tuko wapi?
عن عائشة.
عن عائشة زوج النبي رضي الله عنه قالت: كان الصلاة ركعتان ركعتان في السفر والحضر. So
فرض الله تعالى حين فرضها.
فرضت الصلاة ركعتين ركعتين،
نعم.
ها؟
نعم.
فأقرت صلاة السفر، نعم، وأتمت صلاة الحضر.
نعم.
Swala ilifaradhiwa raka mbili mbili, ikabaki hivyo kwa msafiri na ikaongezwa faaqarrat salatu safar wa atmamtu salatu alhadar, na ikaongezwa kwa mwenye kukaa nyumbani, ikakamilishwa raka nne. Katika mwanzo wa Uislamu swala ilifaradhiwa raka mbili fakat, ikawa ni safarini, ikawa ni muqimu. Baada ya ilipostaqiri ile sharia, zuyidat salatu hadar ila arba'i rakaat, ikaongezwa raka nne kadhuhuri wal asri wal isha. Wabaqiyat salatu safar ala asliha, salatu safar ikabakia kwenye asli yake. Je, hukumu gani iliyotoka kwenye salatu safar? Wewe umesafiri, umekwenda Nairobi. Mwenyezi Mungu asema wa idha darabtum fil ardi, ukiwa utasafiri uko kwenye ardhi ukasafiri, falaisa alaikum junahun an taksuru min as-salati, si makosa kwako wewe ukakusuru swala. Hii ni aya, ni nasi ya kuja kuieleza salatul qasri, kufupisha swala rakateni.
Wanazuoni wamekhtalifiana. Abu Hanifa kwake yeye ni lazima unsafiri wewe hapa kwenda Nairobi, huwezi kuswali kamili. Madhhabi ya Shafi'i na Hanafi na Maliki na Hanbal wasema la, Mwenyezi Mungu amesema wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun, si makosa. Kwa hivyo ni option umepewa. Abi Hanifa ametafsiri vingine, ametafsiri kwamba Mtume kila akisafiri alikikusuru. Sasa ametukua sunna ya Mtume vile Mtume alivyofanya kuliko ile nasi ilivyo. Falaisa alaikum junahun, si makosa kwenu nyinyi antaksuru min salati. Abu Hanifa asema ni lazima. Ni kama masala ya kula Ramadhani. Kuna madhhabi kama Jaafari wasema lazima ule ukawasafiri. Madhhabi mengine yasema la, huwezi kula ikiwa wewe haikukutenda nguvu ile saumu, waweza kuendelea na saumu yako. Wa in kana maridhan wala safarin fa'iddatun min ayyam fa ayamin ukhar, ni optional umepewa. Sasa wao watukulia ile hadithi ya Mtume alipokwenda katika Fathi Makka, watu wametoka, Mtume akaambiwa bwana, kuna wengine hapa taabani bwana, alikuwa Ramadhani, manake Fathu Makka ilikuwa Ramadhani, Badri ilikuwa Ramadhani, kila kitu kwa Ramadhani, na watu wafunga ile saumu iliyozidi kuwapa nguvu. Mtume akawaambiwa fungueni, wasifungue. Akafungua yeye akasema, ayuhal aswat, enyi mloasi, aftiru, fungueni. Naye akafungua, kuonesha kwamba ni muhimu kufungua. Lakini Mtume alifungua kwa hali kwamba wale watu lile ni jangwa, wasafiri ni taabu, safari zenyewe si safari zetu za ndege. Na Abi Hanifa katika kuilazimisha hii ni khasran, ni kwamba lianna nabii dawama ala alqasri, alikidumu katika kukusuru. Kisha akasema Mtume sadaqatun, hii ni kama sadaka tumepewa. Tasaddaqa Allahu alaykum tasaddaqa Allahu biha alaykum, Mwenyezi Mungu amekupa sadaka, fakbalu, chukueni ile sadaka. Shafi'i kwake yeye ni ruhusa tena mubah, kwa sababu inna Allaha yuti la yuhibbu an tuti rukhsahu kama yuhibbu an tutia azaimahu. Ametoa hadithi hii. Hanbali kwake ni sunnatun muakada. Sasa utaona kwamba katika madhhabi manne Hanafi kwake Ni kwa kasru ni wajibu kwake, lakini kwa wengineo wasema ni afdal afdal afdal. Je, sharuti gani? Lazima sharuti ya kwanza iwe ni more than 80 kilometers. Isiwe wewe enda Mariakani wataka, kwa sababu Mariakani is less than 80. Iwe ni mahali more than 80 kilometers or 48 miles, 48 miles. Tena utie nia, innamal a'malu binniyat, al-umuru bimaqasidiha. Huwezi kufanya jambo bila nia. Wewe utatia nia kwamba mimi na kusuru. Hanafia pale wakati wa takbiratul ihram pale usema Allahu akbar, watia nia. Malik wakwambia kabla swala, kabla ya swala wewe utie nia. Shafi'i ni inda al-ihram, ukishakuingia kwenye swala unajua mimi nitakusuru, haifai, yataka inda al-ihram. Na Hanbali pia inda awali salati, swala ya kwanza. Je, utakusuru kiasi gani? Si mtu yoyote akusuru. Idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun, wewe uko safarini hujafika utakusuru. Ushafika sasa, hapa kuna walakin. Je, utakaa kule siku ngapi? Au safari yenyewe ni safari ya nini? Ungeenda tafuta pasipoti yako, pengine ungeenda tafuta visa yako, jambo la sharia. Lakini isiyo mkwenda kule kuna swimming gala, usiwe mkwenda kule kuna dancing competition au kuna makhanatha yoyote ya kufanywa ambayo kwamba si halali kisheria, huwezi, haifai. Unkwenda kuna harusi, ni sunna, wajib. Harusi gani? Si harusi za kwenda kupambana na concert, umeenda kwenye concert ya kula neno. Harusi za kisharia. Kisha muda wa kukaa kule. Kwa Abi Hanifa, ikiwa utaketi zaidi ya siku 15 utaswali kamili. Utaketi zaidi ya siku 15 utaswali kamili. Utaketi chini ya siku 15 utakuwa ukijumuisha, no ukifupisha. Shafii ni siku 4. Wewe umetia nia, mimi nitakwenda kule nitarudi kabla ya siku 4, basi utaendelea mpaka siku 4 zifike. Lakini kutoka mwanzo wewe umekata shauri kwamba mimi nenda Lamu, Nenda maulidini au nenda harusini. Harusi itatukua siku 5 hapa mimi, pengine siku 5 siku 6. Ukifika Lamu wewe hukusuru tena, kwa sababu zile siku ni siku zaidi ya 4. Unkwenda Nairobi kutoka mwanzo wewe ushakata tikiti ya kurudi, naondoka Sunday narudi Sunday. Wewe ukifika kule huna cha, huwezi kukusuru kwa sababu already ushakata mahindi yako kwamba utaketi zaidi ya siku 4. Kwa Shafii. Hanafi ni siku 14. Tumeelewana? Na watu wengi hukosea hapa. Watu huenda wakaketi zaidi ya siku 5, 6, 7, ukamuona yeye akusuru siku 4 za kwanza. Akwambia naruhusiwa siku 4. Unaruhusiwa siku 4, lakini muda wako uwe ni siku 4 wa kurudi. Na hii ndio hukumu ya Malik. Imam Malik pia kwake ni hukumu namna hii. Na Hanbali pia ni hivyo hivyo. Je, yaanza wapi kukusuru katika safari? Mimi nataka kwenda Nairobi, naondoka saa 7. Je, nitaswali nyumbani pale? La, mpaka nje ya mji, Suri albalad. Suri albalad ni wapi? Makupa Causeway, anywhere after Makupa, pale ndio boundary. Ukifika pale au utangojea mpaka ufike airport. Ukifika airport utaswali adhuhuri na alasiri. Huwezi kuingia kwenye basi saa 7 ya mchana ukakusuru adhuhuri na alasiri pamoja. Hujatoka wewe, uko Mombe tayari. Lazima utoke kwenye basi. Kwa hivyo utangojea, utaingia kwenye basi, utatia nia ya jamu taakhiri. Ukisikilia Makindu au ukisikilia Voi, utaswali adhuhuri na alasiri wakati wa alasiri. Sasa jamu ni kukusanya. Kuna bwana mmoja amenitumia clip, very interesting clip, yasema aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa quran alfajri inna quran alfajri kana mashhuda. Masala wadhih, nyakati za swala ni tatu. Aqimi salata liduluki shams, kutoka jua mpaka wakati zawali, ila ghasaqi llail, mpaka jua litwe, wa quran alfajri inna quran alfajri kana mashhuda. Hapa yaonesha nyakati ni tatu. Haya. Kisha akaeleza mwenye klipu kwamba Mtume akatoa hadithi ya Ibn Abbas iwe iko kwenye Sahihi Muslim kwamba Mtume alijumuisha swala, yeye hakuingia kwenye kasran, kasran hakuna.
Asema alijumuisha swala ya dhuhuri na alasiri na magharibi na isha bila ya udhuru wowote. Kwa hivyo waweza kujumuisha swala. Pale pale mimi nikafahamu, wajua ukiwa umesoma utajua huyu enda wapi kwa nini maneno. Hadithi iko ya Sahihi Muslim, aya iko, lakini sasa kuna na sunna ya Mtume na mwendo wa Mtume. Hapa amesema katika kuswali Mtume hakuangalia udhuru wowote, mvua wala hakuangalia ugonjwa wala hakuangalia kitu chochote. Kwa nini basi watu hawajiswalii nyakati tatu? Tukaswali ya dhuhuri na alasiri, kisha tukaswali magharibi na isha, tukamaliza kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya vipi sana? Alitoa ruhusa. Ndio wanazuoni madhehebu yote manne wasema ni lazima watu waswali swala nne, kwa sababu Mtume mwenyewe ameziweka zile nyakati, kisha na yeye akaswalisha, kisha akasema swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mimi sura ni swalivu. Kisha Mwenyezi Mungu antuambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala kwa waumini ni salatan kitaban mawquta, ni faradhi za nyakati. Kila swala ina wakati maalumu. Alasiri na adhuhuri ni nyakati mbalimbali, japokuwa ni wakati mmoja lakini ni mbalimbali. Alasiri idha sara dhillu kullu shay'in, basi alasiri imeweza kuingia. Kivuli kikiwa kikubwa zaidi ya kile kitu, alasiri imeingia. Kukitwa jua, magharibi huwa ishaingia. Iko taratibu Mtume ameziweka, kisha yeye mwenyewe amefanya ipi sana? Alitoa ruhusa watu wajiswalie tu hivi, kisha kutakuwa hakuna, itaachwa sunna ya Mtume. Mtume ameswalisha swala mara tano kwa siku, wewe uje utuambie tuswali mara tatu kwa siku. Tupe sababu ya kuwa Mtume aliswali tatu. Aliswali tatu kwa dharura, aliwatolea watu dharura. Una dharura waweza kujumuisha, sharia imeweka. Umekwenda mahali ni taabu, au uko hapa hapa mjini ukaangalia zile kazi zako pale mahali ulipo, au wewe ni mgonjwa pengine huwezi kuzuia mikojo, hakuna mahali pa kuingia chooni, utaingia utaswali ya dhuhuri na alasiri, ili manake kwa sababu ya ugonjwa wako, au pengine kwa dharura ya kiwatu ya kimahali pa kuswali, wewe mwenyewe utajua ile dharura ambayo kwamba iliyoko. Pengine wewe mwanafunzi waingia kwenye mtihani, mtihani wenyewe utakufanya ukose alasiri na dhuhuri, Kwa hivyo utaswali ya dhuhuri na alasiri.
ili uendelee na mtihani wako. Kwa hivyo ni ile sababu yenyewe ni mivua, lakini kutokuwa na nidhamu, kwa sababu hii itaharibu nidhamu ya swala ya ibada. Sababu ya tatu, kwa watu wajiswalie sura watakavyo, wengi wakijitokea, wengi wakijitokea, haiwezekani. Lakini nataka tuwe na nidhamu pia. Hii ni dalili ya uvivu au ya kudharau ibada. Utaidharau ile ibada au ni uvivu. Kwa hivyo ile klipu ni kweli, iko aya hiyo na iko hadithi hiyo kwa Imam, kwa Sahih Muslim na Imamu Nawawi ambaye ndiye sisi twamtegemea, madhhabi yote amtegemea Imamu Nawawi, ameieleza katika Majmui, akaeleza la Ibn Abbas hapa ameipokea hii ni hadithi, lakini ilikuja kwa sababu kulikuwa na udhuru, na ukifanya ukiswali wewe bila ya udhuru swala yako itasihi kwa Imamu Nawawi, lakini utapata dhambi. Kwa sababu gani upate dhambi? Kwa sababu umekwenda kinyume na suna ya Mtume. Lazima uswali kama swallu kama raaitumuni uswali. Je, Mtume aliswali sana vipi? Aliswali nyakati tatu? An Umar ibn Abi Salama. Hadithi ya pili ni ya mtoto wa Abi Salama. Abi Salama alizaa watoto na mmoja ni huyo Umara, na walilelewa na Mtume kwa sababu mama yao aliolewa na Mtume baada ya Abu Salama. Tushamzungumza hikaya hili. Asema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam salla fi thawbin wahid, Mtume aliswali kwa nguo moja. Hapa huyo Umar bin Abi Salama alikuwa ni mtoto wa nyumbani, alimuona Mtume yuswali fi thawbin wahid, alikuwa mushtamilan bihi fi baiti Ummi Salama, yatukuliwa kwamba alikuweko ndani ya nyumba ya Ummi Salama, kuonesha kwamba nyumbani waweza, lakini Mtume hakutoka nje akaswali kwa nguo moja. Ndio muhaditha yadeta sema mushtamilan bihi. Imam Malik ataka akubali hadithi namna hii, lakini hakubali hadithi ya kuwa uvae nguo ya kike ukaswali. Kama kwetu sisi uvaa nguo ukavaa leso. Imam Malik hataki uvae leso, vaa nguo thaubu yako. Kwenye yale mambo utavaa leso, Lakini kwenye kuswali utaswali kwenye nguo thawbun kama Mtume, batshiti inaweza kuwa ni tauli, inaweza kuwa ni nini, lakini si leso. Kad jaala tarafaihi ala atiqaihi, alijalia nta zake ziko kwenye mabega, kwa sababu mabega yalikuwa covered, alikava mabega yote mawili.
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Hadithi hii yatufundisha ile umuhimu katika swala ni tukava aura, na wanazuoni kama Hanafi, nguo moja ikiyatosha, bora iwe itakava mabega, itakava kitovu, itakava magoti. Baina surati wa rukba iwe ndio kitu muhimu. Na ikiwa mabega yako nje, kuna ikhtilafu, wengi wasema ni makruh, kama Shafi'i na Hanbali wasema ni makruh, lakini wote wakubaliana kwa maswala bora iwe baina surati wa rukba. Na swala za siku hizi kwa wale wavao masuruali hawana cha swala, kwa sababu ni hipster. Sasa watu wengine hupandisha underwear ili manake isionekane tupu. Basi kidogo haijambo, inakuwa ni shida sana. Na ikiwa saa zote wewe wapeleka mikono hivi kuizuilia hizo neno, huna cha swala. Yataka usizidisha haraka tatu. Wewe katika kuziwia ile neno yako huwa kama haraka 20, waziwilia tu, waziwilia tu mpaka uinuke. Baina surati wa rukba. Hizi suruali za sasa zimeletwa kutuharibia swala zetu.
Kwenye swala ni kwenye tahara ndio kabisa, kwa sababu ukikojoa kwenye swala zile, suruali zile huwezi kututama mpaka utafute ile choo cha kuketi uivue kabisa, kisha ndio ukojoe. Lakini ukatoa choo nino yako bwana disi wako, kisha ukakojoa urongo, tabakia mikojo, tabakia mikojo. Hakuna istibrai min alboli hapo, takuwa hakuna cha swala maadamu hakuna tahara, na ufunguo wa swala ni tahara. Ikiwa tahara haikuna, swala hakuna, ni kibafte hamnafte. Wallahu rasulu alam. Illahi alwara sahila ala kulli man qaraha ghazali lula fima ta'athara wajaddid lahu fi kulli waqtin karama.